Kundi la wanamgambo wa Kipalestina la Islamic Jihad katika ukanda wa Gaza limetangaza leo Alhamisi kufikiwa kwa makubaliano ya kusitisha uhasama wa siku mbili kati yake na Israel ambamo Wapalestina 32 waliuawa. Msemaji wa kundi hilo Musab Al-Berim amethibitisha kuwa utekelezwaji wa makubaliano hayo yaliyosimamiwa na Misri umeanza alfajiri ya leo.
نؤكد أنه تم التوصل إلى وقف
Tunathibitisha kuwa usitishwaji wa mapigano umeanza kutekelezwa saa 11:30 alfajiri kulingana na masharti ya kundi la Islamic Jihad kwa niaba ya Wapalestina. Makubaliano haya yanailazimu Israel kuheshimu masharti hayo, ikiwa ni pamoja na kuacha kuwaua viongozi wetu na kuhakikisha usalama wa waandamanaji na ahadi ya kulegeza mzingiro dhidi ya ukanda wa Gaza.
والضامن لذلك هو حضور.
Hata hivyo, hakukuwepo tamko lolote kutoka upande wa Israel kuhusu makubaliano hayo. Uhasama mpya ulizuka Jumanne wiki hii kufuatia kitendo cha Israel cha kumuua kamanda wa kundi la Islamic Jihad Baha Abu al-Atta. Kundi hilo lilirusha makombora yapatayo 400 ndani ya Israel na jeshi la Israel lilijibu kwa mashambulizi kadhaa ya kutokea angani. Kundi kubwa la wanamgambo la Hamas linaloudhibiti ukanda wa Gaza halikujiingiza katika mzozo huo, hali iliyoashiria kuwa usingedumu kwa muda mrefu. Mtoto wa miaka 7 na watu 6 kutoka familia moja ni miongoni mwa Wapalestina waliouawa katika mapigano hayo.